Naam. E bwana, mambo vipi? E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update nyingine tena. Na hii bwana ni ya moto kabisa kuhusiana na kitu ambacho Harmonize ameamua kukizungumza finally. Tunaweza kusema hivyo kwamba finally kwa Kiswahili tunasema kwamba hatimaye. Ni kwamba Harmonize bwana ameamua kuzungumzia issue ambayo imekuwa ikiroll huko mitandaoni kwa muda mrefu sana, kwa sababu hii bwana imekuwa ni moja kati ya story ambazo watu wengi sana wameamua kuzitumia kumsema, kumsimanga. Wamemuandama sana huyu kijana wa Kimakonde kutoka kule Tandahimba, Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana ameandamwa kwa sababu ya kwamba issue ambayo ilitokea siku ya Yanga Day. Unajua bwana, siku ya Yanga Day bwana, watu wengi sana walikuwa wana expect kwamba Harmonize atafanya vitu very amazing, vitu very classic, vitu ambavyo ni vya kipekee, maajabu, miujiza, mazingao, bomba kama mwenyewe anavyosemaga. So watu wengi sana walikuwa wana expect kitu cha namna hiyo, lakini at the end of the day show ambayo alikuwa amekuja kuitoa Harmonize, watu wamekuja kuitoa dosari. Unajua bwana, wabongo hawaishiwi cha kuzungumza, lakini kwa ile show kweli ilikuwa kama vile imepooza hivi kwa the way ambavyo tunamjua huyu jamaa jinsi alivyo. Unajua bwana Harmonize kama kuna show fulani hivi alishawahi kuifanya before ya siku ya Yanga Day hivyo hivyo, jamaa bwana alishuka na kamba pale kama komando na akadondoka, lakini Mnyamwezi akanyanyuka akapiga show na mambo mengine yakaendelea. Ilikuwa ni show moja classic sana. Jamaa alitisha sana na kwa ubunifu aliofanya, lakini pia vile vile kwa kitu ambacho kwa ujasiri ambao aliuonyesha. Alidondoka unajua na kamba pale katikati, alafu akanyanyuka akaendelea kuperform. Lakini ile idea tukaona ikaja ikakopiwa na msanii mwingine wa kike hapa hapa Tanzania. Achana na hayo, turudi kwenye point. Sasa tukirudi kwenye point ni kwamba Harmonize siku ile ya wananchi bwana, watu wengi sana walikuwa wanategemea kitu kikubwa kama kile, kwa sababu Harmonize bwana alikuwa ameachia ngoma ya Yanga Bingwa ile. Ile Yanga Unaifungaje ni moja kati ya track ambazo ni the best katika nyimbo ambazo zinahusiana na mambo ya klabu, basi ile nyimbo ya Yanga Bingwa ilikuwa ni one of the best songs kutoka kwake Konde Boy, na sio kitu ambacho tulishangaa au sio kitu ambacho hatukutegemea. Tunaelewa kabisa kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutunga. Kwa hiyo tulikuwa tuna expect kwamba kitu kama kile kita happen, na kweli alideliver. Lakini kwenye swala la kufanya performance Harmonize bwana hakuingia na ubunifu wowote, hakuingia hata na karai, hakuingia hata na bajaji. Basi at least angeingia hata na bajaji, watu wanalalamika, angeingia hata na bajaji. Kama kuingia na helicopter ilishindikana, na farasi, kuingia pale na ndege, kuingia na parashuti imeshindikana, kuingia na kamba kama kipindi kile imeshindikana, au kuingia hata na kigari kama alivyoingia Alikiba imeshindikana, kuingia na bodaboda mkokoteni kama alivyoingia Rayvanny imeshindikana. Harmonize aliingia ameangalia chini. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana wakamdiss, watu wengi sana wamemsema sana kuhusiana na hiyo issue kwamba bwana imekuwaje bwana Harmonize, ngoma kali Mnyamwezi, alafu umekuja umeperform ukiwa umeingia yani kinyonge. Umeona? Lakini unaweza ukasema kwamba unajua alikuwa ameumia vile vile, enka ilikuwa inasumbua, kwa hiyo amejikaza tu kudeliver kitu kwa mashabiki zake kwa sababu alikuwa anasubiri. Lakini pia vile vile alidai kwamba muda wa rehearsal ulikuwa ni mdogo kwa sababu before ya hapo siku ya Jumamosi Simba walikuwa wanafanya rehearsal kwa ajili ya show yao. Kwa hiyo the next day wao walikuja kupata nafasi, walifanya rehearsal kidogo tu jioni, and then kesho yake ikawa kuna show ya Yanga Day. Kwa hiyo muda wa rehearsal pia ulikuwa hautoshi. Harmonize alizungumza hayo yote. Lakini sasa hivi hapa kuna lingine amelizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuona kwamba maneno yamekuwa mengi, hususan Mwijaku. Mwijaku amemgeuka Harmonize akamsema sana kwamba show ilikuwa mbovu. Baba Levo ndo alikuwa wa kwanza kabisa siku ile ile alianza kupost akasema kwamba kuna kijana ametuharibia show na watu wengine kibao. Umeona? Kwa hiyo Harmonize ameamua kuzungumza finally, officially kabisa, yeye mwenyewe Konde Boy ameamua kuzungumzia swala hilo. Umeona bwana? Na kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameandika hivi: kwa yoyote aliyezungumza kuhusiana na show yangu ya Yanga Day kuwa ni nzuri au mbaya, kumbuka it's Konde versus Konde. Uzuri hawasemi nani kafanya nzuri zaidi. Anyway, kwa akili ya kawaida tu ni wazi kwamba wanaifananisha hii na ile ya Yanga Day niliyoingiaga na kamba. Asanteni. Of course, ni kweli kabisa kwamba show ya Harmonize hii walioifanya watu wengi sana walikuwa wanaicompare na ile aliyoingia na kamba, kwamba ile ilikuwa ni bomba kuliko hii. Umeona? Lakini akaendelea hapa kwamba asanteni. Asanteni, asanteni kwa kuendelea kutunza hizo kumbukumbu vichwani. Inanifurahisha na inanipa faraja kwamba nilifanya kitu kizuri that day, yani siku hiyo. Akaendelea kusema kwamba Simba na Yanga ni timu kubwa sana zenye mashabiki wengi.
Matamasha haya yenye mvuto mkubwa kufanyika siku mbili zinazoongozana, yani Simba Jumamosi, Yanga Jumapili. Lazima kuwe na ugumu binafsi. Nimekabidhiwa uwanja saa 8 usiku Jumamosi baada ya Simba kumaliza tukio lao. Umeona, hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nazungumza kwamba Harmonize amedai kwamba muda wa rehearsal ulikuwa ni mdogo mno, kwa sababu siku iliyopita Simba walikuwa na jambo lao. Siku iliyopita zaidi wale wasanii ambao walitakiwa kuperform siku ya Simba Day walikuwa wanafanya rehearsal. Kwa hiyo wasanii ambao walitakiwa kuperform siku inayofuata ya Jumapili kwa ajili ya Yanga Day walikuwa wamekosa muda wa kwenda kufanya rehearsal. Kwa hiyo kama hivi anavyozungumza, baada ya Simba Day kuisha, kutolewa vile vifaa na nini, Harmonize akaja kukabidhiwa jukwaa au amepewa nafasi ya kufanya rehearsal saa 8 usiku. Umeona? Umeona? Ameandika hivyo kwamba tumekuja kukabidhiwa uwanja saa 8 usiku Jumamosi baada ya Simba kumaliza tukio lao. Akaendelea kusema kwamba thank you God, tumefanya the best we can do. Mashabiki wa Yanga wote asanteni kwa sapoti. Hakika nyinyi ni familia. Akaendelea kusema kwamba bila shaka tumeenjoy. Bila shaka tumeenjoy sana siku ile, siku yetu. Uongozi, timu nzima ya Yanga, asanteni kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi. Next time will be more fire. Yes, we made the biggest song Yanga Bingwa. Hashtag Yanga Bingwa, akaweka pale emoji ya kopa la kijani na njano kumaanisha timu za klabu hiyo ya, yani rangi ambazo zinatumika zaidi na klabu ya Yanga. So in short ni kwamba Harmonize amekuja kutoa explanation. Maandishi yalikuwa madogo madogo sana, lakini tumejitahidi hivyo kuya zoom na kusoma. Maana ukizoom bwana unapunguza quality, kwa hiyo yanakuwa kidogo yanaumiza macho, lakini at the end of the day ujumbe umefika, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea katika siku hiyo ya Yanga Day, na kitu ambacho amekuja kuexplain Harmonize kuhusiana na changamoto ambazo alikuwa amezipitia. Ndo the same thing ambacho nilichokuwa nakwambia. At least hajazungumza kwamba labda niliumia mguu na nini, lakini ameeleza tu kwamba muda wa kufanya rehearsal ulikuwa ni mdogo, kwa hiyo uwezo ukaja na ubunifu wa ajabu ajabu sana kutokana na kwamba time interval ya kufanya rehearsal na kuja kufanya performance on the next day ilikuwa ni ndogo, short, narrow. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kwa upande wake. So hivyo ndivyo ambavyo ameamua kuzungumza Harmonize, na hiyo ndio sababu ambayo Harmonize ameamua kuiweka wazi. Yeah, so it is what it is bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukatuambia kuhusiana na show ile, umeridhika nayo au la. Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Unazungumziaje pia explanation ambayo ameitoa Harmonize baada ya hayo yote kutokea? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.